Kwa mara ya kwanza leo nimepata bahati ya kutembelea mradi wa nyumba 1000 za ujenzi ambao unaongozwa na taasisi yetu ya umma NHC, National Housing. Na hapa nilipo nimepata mshangao mkubwa, kwani nimekuta kuna ujenzi unaendelea mpaka sasa hivi, takriban nyumba zipatazo zaidi ya karibia takriban 300 hapa naona kwa jinsi nilivyoona na takwimu ambazo naziona, na ni kazi inafanyika tena kwa viwango vizuri sana. Na kilichonifurahisha zaidi ni kwamba kazi hizi zinafanywa site moja kwa moja na vitu vingi vinapatikana hapa hapa, ikiwemo matofali ambayo naona yako katika viwango vya juu ambavyo yanafuatiliwa hapa hapa. Lakini pia nimekuta mainjinia waliopo wamejipanga vizuri, kila mtu akiwa anakazana katika kuhakikisha kwamba nyumba zinakamilika kwa muda mfupi iwezekanavyo. Kwa taarifa nilizonazo ni kwamba hizi nyumba ndani ya kipindi cha miezi 3 inawezekana watu wataanza kukabidhiwa. Kwa hiyo wito wangu kwa Watanzania ni kufika hapa na kuangalia wao wenyewe, wajishuhudie jinsi hizi nyumba zilivyo katika viwango, na ikiwezekana basi waanze kwenda katika sekta za fedha, in fact Azania, ambapo utapata hizi fedha za mikopo kwa single digit kwa mara ya kwanza haijawahi kutokea. Kwa hiyo wito wangu kwa Watanzania ambao hawajawahi kufika eneo hili la Iyumbu, basi wafike kwanza washuhudie kinachoendelea, alafu waweze ku make decision ili waweze kuwa katika watu ambao watakuwa ni wa kwanza kupata hizi nyumba 1000 ambazo zinajengwa na NHC. Kwangu mimi huu ni ukombozi mkubwa. Nasema ni ukombozi mkubwa kwa sababu pengine zinaweza zikawa ni nyumba zenye gharama nafuu kuliko zote ambazo zimewahi kujengwa na hizi taasisi ambazo zinasimamia ujenzi wa nyumba. Kwa hiyo nawakaribisha Watanzania waje kuangalia hapa, lakini pia waweze kufika katika taasisi zetu hizi za fedha, Azania Benki ambao wanatoa mkopo kwa 9% ambao haujawahi kutolewa katika sekta ya fedha kwa ujenzi, kwa kukopesha nyumba. Huo ndio wito wangu kwa Watanzania, na naomba kuwapongeza NHC kwa kazi nzuri ambayo inaendelea na wamejitolea kwa kweli. Mainjinia waliopo wanafanya kazi nzuri ya usimamizi, na mwisho wa siku basi hii itakuwa imeboresha maisha, na kwa ile rai yao ya kusema maisha ni nyumba, kwa kweli naona wanatekeleza kwa vitendo, maisha ni nyumba kweli kweli.